Asikae akasema nategemea rehema ya Mwenyezi Mungu, vitendo vyema hana. Rehema ya Mwenyezi Mungu lazima ifungamane na vitendo vyema. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina, rehema ya Mwenyezi Mungu iko karibu na waja wema. Hukuwa mja mwema, rehema huyu haiko karibu na wewe. Hukuwa mja mwema au hatukuwa waja wema, basi rehema ya Mwenyezi Mungu iko baidi na sisi. Kitakachotupelekea sisi rehema ya Mwenyezi Mungu iwe karibu, basi lazima na sisi tufungamane na wema na tutende matendo mema, tena yenye kukubalika, siyo ya kubahatisha bahatisha. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuweze kutenda wema. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, kwa hiyo kama ni subira, hili jambo la subira leo hebu tulitizame kwa upande mwingine, kwa sababu watu siku zote wanaambiwa fanyeni subira, fanyeni subira, na mashekhe wanaambiwa himizeni bwana watu wawe na subira, wawe na subira. Sasa kuna subira zenye kukubalika na subira ambayo haikubaliki. Kuna subira nyingine mtu atasubiri na adhabu itamkuta. Mwenyezi Mungu atunusuru. Sasa leo nataka kutaja vifungu 10 vya subira za watu waovu au watu wajinga. Nikitaja watu waovu au wajinga, kwa sababu mjinga ni muovu. Mtu mjinga ni muovu, inategemea tu ule ujinga wenyewe mwingine, na angalau wengine inakuwa kidogo si wajinga mno, wanataka kutoka na ule ujinga lakini hawajajaliwa, wamo kwenye mbio za kutaka kutoka ujinga, na wakifahamishwa wanakubali. Lakini kuna wale comment wenyewe hasa kwenye ujinga hawaondoki, wamejengeka kwenye ujinga, na asili yake mtu anasema mjinga, yeye amejiwekea kwa anasema si wengine bwana wajinga, wajinga hatuongoki, anasema hivi hivi mtu. Kuna mzee mmoja nilikuwa namsikitikia sana, nilimkuta pahala anaongea mazungumzo, mwisho nikabidi tena niondoke. Anasema yeye mkisikia kama kuna Abu Jahali basi na yeye ndiye Abu Jahali mwenyewe anajiita. Sasa hali kama hii ina maana ule ujinga wake umempelekea uovu mpaka na maneno yamekuwa ya maovu. Sasa leo hebu twendeni kwenye subira za watu waovu. Maana wenye subira si wote kwamba ndo wema. Kuna watu wanazo subira za uovu, wamelazimika, lazima wawe nayo. Na nikasema kwamba subira ni jambo la lazima. Kama huwezi hii utaweza hii, kama huwezi ya kheri utaweza ya shari, lakini subira utakuwa nayo. Lakini je, subira ipi ilokuwa ngumu zaidi? Subira ilokuwa ngumu zaidi naweza kusema ni subira ina ugumu mara mbili. Subira moja ina ugumu mara moja, nayo ndiyo subira ambayo imekubalika, ina ugumu wake mara moja, lakini ni mzito, lakini ukiweza basi ni bora zaidi hiyo, kwa sababu hiyo ugumu wake ni mara moja tu. Subira nyingine ina ugumu mara mbili. Sasa hii si kama ndo ina daraja kubwa, hii ndo mbaya zaidi kwa sababu ugumu wake mara mbili. Hii ndo subira ya waovu. Sasa subira ya watu wema ugumu wake mara moja, wakati wa pale unaposubiria lile jambo tu, lakini malipo yake yanakuwa mazuri. Ugumu wake pale linapokukuta tu, ukawa umeweza kuhimili vizuri, basi mwisho wake huwa mzuri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, stainu bisabri wassalah, shikamaneni kusubiri na huku mkiswali. Ina maana subira ya watu wema ina dalili, wanafungamana na ile subira na huku wanaswali. Watu waovu wakifanya subira zao hawaswali. Tuko pamoja eh? Hawaswali, wanafanya subira zao lakini hawana ibada ya swala. Na swala yenyewe inazungumzwa hapa ya kusimamishwa hasa ile swala na pamoja na swala za suna, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ufungamane na subira vizuri. Inna Allaha ma'a sabirina, Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu akaendelea akaendelea mpaka ikafika muda akasema sasa, wabashiri sabirina, wape habari wale ambao wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Yanapowakuta ile misiba hasa, basi hawa huwa hawatetereki kwa vile wamefungamana na ile subira yao na maombi ya swala yamo, wanaomba kupitia ndani ya swala, basi maneno yao huwa ni mazuri. Ndio watu wema wanapokutwa na jambo, maneno yao huwa mazuri, na maneno hayo hufungamana na maneno ya dua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena Mungu anasema hawa wape bishara njema. Kubashiriwa hapa ina maana wapewa bishara njema. Lakini kinyume na hapa kuna waovu na wao wanasubiri. Ndo hawa sasa tunataka kuzungumza, hawa wako ngangari, hawa wanayasubiri yepi? Hawa wanasubiria Mungu wao moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ma'a sabirina, hakika wenye kusubiri wako pamoja na Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu anasema wallahu yuhibbu sabirina, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri bwana. Allahu akbar, subhanallah. Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na pupa. Mwanadamu ameumbwa na pupa. Mwanadamu ana sifa ya pupa, jambo lake anataka liwe hapo hapo. Khuliqal insanu min ajali, tumemuumba mwanadamu umbile lake alivyo ana pupa pupa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwa vile ameshindwa subira wanadamu, saurikum ayati fala tastajiluna, nitakuonyesheni dalili zangu wala msiwe na pupa wala msiwe na haraka, mtaziona tu, hamtaki kusubiri, nitakuonyesheni dalili zangu. Si mna pupa nyie? Basi mtakapojitia pupa, Mwenyezi Mungu anasema tutakuonyesheni dalili zetu. Dalili zake Mwenyezi Mungu tutaziona, na leo hatujaziona. Wangapi wanapupa leo walipoambiwa zinaa haifai wakashindwa kusubiri? Je, wakaona vipi? Tumia kondom. Pupa yao wanasema tumia kondom. Leo mifuko ya plastiki imekuwa haifai katika hali ya maisha ya watu, isionekane vichochoroni wala madukani, wala asije akaonekana mtu kautia kwapani. Lakini akionekana na kondomu, watu wako kwenye subira ya zinaa, wanasema tunasubiri gonjwa kubwa sana ili tunasubiri. Wanazo kondomu mpaka mifukoni. Sawa, wanazo kondomu mpaka mifukoni. Naona kazi hiyo. Na siku hizi inakuwa tena ndio fashion, imekuwa tena mpaka wazinifu wanataka kuziniana, unayo kondom? Anamuuliza unayo kondom? Balaa limekuwa kubwa na watu wanaona maskhara, na imekuwa sasa eti kuna msaada wa kuletewa kondomu, umekuwa ndo msaada, na watu wanapokea, wanafurahi, kwenye vijiji wanacheka, tumeletewa kondomu. Wakati miji, wakati mengine maji hakuna, zinapelekwa kondomu. Hawa tizame wachafu hawa, maana maji hakuna, hakuna utohara, watu wachafu na kondomu juu, si watapakana uchafu tu hawa. Maji yale ya watu angalau waweze kufanya ibada katika kijiji hakuna, basi na kondom zitakuweko, lakini maji hakuna. Leo kondom zimekuwa toka zinauzwa mpaka imekuwa bure bure.
Zinatolewa mpaka mashuleni, usije ukaona ajabu, sehemu mbalimbali. Sasa kondomu imekuwa ndio kielelezo watu kwamba wafanye subira juu ya gonjwa la ukimwi, litaondoka kupitia njia ya kondom. Au mtu awe na mpenzi mmoja. Wanamjua mpenzi mmoja? Awe na mpenzi mmoja, mpenzi mmoja tu nini? Kwa hiyo watu wametulia, wamepewa hayo, wanaona kwamba sasa hapa sisi tutafanikiwa. Tizama sasa na kama inavyotujia jamani, haijawa subira. Sasa sisikilize subira za watu waovu sasa.